Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nabi akiamua kumpumzisha Fiston Kalala Mayele, sina wasiwasi wala simpingi hata kidogo, kwa sababu Mayele sisi hatumdai, hatuna tunachomdai Mayele.
Saido Ntibazonkiza anaandikia Simba bao la tatu, defender wake wa 17 sawa na Fiston Mayele.
Na nakwambia kitu kimoja kaka, Mayele hata asipocheza mimi nafurahi sana tena, naomba Mwenyezi Mungu, ningekuwa ndo mimi kocha, Mayele acheze kabisa kaka.
Anaita bado.
Yaani ili jamaa angalau apate hata kiatu. Mama Mayele akicheza wao apate kiatu tena.
Kwa unaonea huruma
Naonea huruma. Alafu Nabi mimi sina ninachomdai.
Haya,
Mayele sina ninachomdai.
mambo yanaendelea, sio mambo, ikiwa sasa ni dakika ya 18 kipindi cha pili kuelekea dakika ya 19, Simba wako mbele kwa bao 2-1.
Kwa hata akipumzika sina wasiwasi naye. Na ili angalau kidogo jua nasema fair, si ndio? Fair. Na tuonyeshe huruma kwa watani wetu.
Bao lililopatikana dakika ya 11 ya mchezo kwa mpira wa kona.
Wanasema matani yawe, lakini naye kuna tunasapotiana, kuna vitu vingine tunasapotiana. Hii support ndio inatakiwa.
Bao lililopatikana dakika ya 11 ya mchezo kwa mpira wa kona ambao ulipigwa na Solomon Tembo.
Tuwape support wenzetu angalau kidogo na wenyewe wapate angalau kiatu. Ingawa mwaka huu wanyanyue kwapa. Kunyanyua kwapa angalau kwa kiatu, wanyanyue kwapa. Maana akipata kile nani lazima atakionyesha.
Tembo
Na kidogo anakuwa nyanyua kwapa kaka.
wapate sehemu ya kufitia machozi.
Anakuwa ni msimu anasema Boko.
Afadhali kidogo tena namuomba sana Nabi, namuomba Nabi kama unanisikia, naomba Fiston Kalala Mayele apumzike ili wenzetu nao pia wapate angalau kiatu ili washangilie.
Ngoja tuendelee kusimulia kile ambacho kinatokea hapa sasa. Kibu Dennis huyo, Kibu Dennis anapiga nje ya 18, Kibu Dennis yuko na mali, anapiga ndani pale vizuri sana Kapombe anatuliza uzuri kabisa nje ya 18 pale, piga pembeni kule kwa nani,
Maana bila kupata kiatu watanyanyua kwapa mpaka lini, mwaka gani? Maana miaka hiyo ndio inaisha. John Bocco kishazeeka, Nyoni kazeeka, Kapombe kazeeka, Shabalala kazeeka, huyu nani huyu golikipa wetu, golikipa wao Tanzania wani kazeeka.
anakwenda ndani uzuri huku, lakini mpira kwa mwingi na ni goal kick. Wana kupigwa kuelekea katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa dakika ya 19 ya kipindi cha pili,
Hao wote wamezeeka.
Yeah, Manula kazeka.
Union wekundu wa Msimbazi Simba wakiumana vizuri kweli kweli na Coastal Union wagosi wa kaya kutoka kule Tanga Tanzania, ubao ukisoma Simba 2 Coastal Union 1.
Sasa wote wazee. Manula jicho bovu. Akipigiwa shuti hapa na Mbagala haoni. Asi umri umeenda kaka. Ukiona mtu hata kama simu anaangalia hivi kaka, huyo tayari umri umeenda. Kwa hiyo ina maana wachezaji kibao pale umri umeenda, kina Onyango, umri umeenda.
Wako dakika ya 6 kipindi hiki cha pili. Vincent Aboubakar alitambuka vizuri zaidi, anaingia kwenye safu ya ulinzi ya Simba akamwachia yeye ndo mlinda mlango Ali Salum, lakini mpira wake kuweza kulenga lango ukagonga nguzo ile ya upande wa kushoto kwa Ali Salum.
Sasa leo hii una ligi inaisha hata kiatu akose. Nabi, na kama unasikia, mwache Mayele apumzike. Apumzike ili wenzetu angalau apate kiatu. Anashangaa Mungu alivyokuja tena akakosa hata kiatu. Sio atamlaumu nani? Ila Mayele
Lakini wananchi kule Mbeya wanahitaji kutetema nao.
Ilikuwa ni hatari pekee ambayo imetokea katika kipindi hiki cha pili.
kutetema.
Bado mbungi inapigwa hapa katika uwanja wa Uhuru.
Tutamtuma Msonda akifunga goli ateteme kama Mayele.
Vibe la Msonda na la Mayele tofauti.
Imepigwa ndefu sasa huku Kapama anakimbilia uzuri kabisa, ataigusa na control sasa, anakandwa, anafinyia kwa ndani pale kwake Izra.
Tutamtuma atakaa. Akishafunga Mayele atasimama Mayele, ataungana na Msonda pale pa pa watu watatetema.
Izra Kapama tena, Kapama tena, Kapama yuko na mali Gerard Gerard Mkude sasa nyuma huku kwa Kenneth Juma, imepigwa ndefu sasa kwa Erasto Edward Nyoni, anabadilisha upande magharibi mwa uwanja, itafika na kataliwa vizuri kabisa na Jackson Kasanga Shija.
Mayele akisimama akitetema ndo wataiga tu. Kwa hiyo na tunamtuma Nabi, Msonda akifunga goli, mwambie kwa kibendera, amuite Mayele ili wananchi wateteme. Ili wananchi wateteme, ili wenzetu akishinda Saido afunge magoli mawili. Tena mwambie Saido afunge magoli mawili au matatu, amshinde Mayele au mfungaji bora, ili Simba angalau wachukue kikombe cha kiatu.
Tayari imekuwa ni kurusha upande wa magharibi mwa uwanja, anakwenda kurusha yule yule Israel Patrick Mwenda, mwite Izra, rusha pale kwa Nasoro Kapama.
Kwa sababu
Sasa Kapama yuko na mali, Kapama Israel Patrick Mwenda, Kibu Dennis sasa, Kibu Dennis yuko na mali, Kibu na mali, rudi nyuma kabisa kwa Nasoro Kapama huku Kapama cheza na pacha wake Kenneth Juma, Kenneth mwite Juma, mkongwe Erasto Edward Nyoni katikati ya dimba hili, piga ndefu huko kumtafuta Omari Kapombe, anamsingizia mtu lakini anachelewa kufika pale, anaondosha Oscar Masai.
Saido akifunga magoli sawa na 16 na Yanga na Mayele bado sio mfungaji bora, kwa sababu Mayele hana penalti. Saido ana penalti. Mayele hana penalti. Saido ana nini? Kwa hiyo naomba Mungu apate magoli mawili Saido, ili angalau Simba mwaka huu wawe cha kujivunia, angalau wao wamenyanyua kwapa. Kwa kama kocha unanisikia, hawa babu zetu wakina Nyoni, wakina Boko, sawa, wakina
Kina Onyango.
Control vizuri kabisa pale Nyoni kichwa ndivyo sivyo.
Josh Onyango, jamaa se, namuonea huruma. Yaani miaka yote Kenya mpaka Tanzania.
Control sasa Boko, weka mbuzi chini, lipigwe kuelekea katika lango wekundu wa Msimbazi Simba.
Kenya, Tanzania. Mpaka leo hana hata hali chochote hana.
Dakika 21 kipindi cha pili hiki, Simba yuko mbele bao 2-1 dhidi ya Coastal Union hapo uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Aka bwana ngoja achukue hata kiatu anyanyue bwana. Ndio ndugu yangu. Na kwa Nabi usimchezeshe Mayele. Naomba tena Nabi asipomchezesha Mayele nitashukuru kaka.
Kumbuka hii ni mechi ya lala salama, bye bye kwa heri.
Nasikia na kesho asipocheza Mayele kesho. Yani asubuhi nikisikia taarifa tu wana Mayele kesho kaenda kuangalia game tu.
Ukipotea leo kisasi labda mwakani kama utakuwepo. Na Coastal Union anahitaji sana mchezo, na kama tabakiwa hivi basi anakwenda kucheza playoff kule kulingana na matokeo mengine yatakavyokuwa.
Asubuhi nakunywa supu, mchana nikisikia Mayele acheze nagonga nyama choma, jioni una mechi na Mayele acheze naagiza kuku mzima, nakaa ndani huko naangalia, naangalia mpira huku nakula nyama, kuna furaha, furaha yangu imetimia kaka.
Wakati huo pia nikwambie, kama wewe uko na nywele nywele hivi kubwa unataka kwenda kunyoa na kunyoa kwa makini mkubwa kabisa, ama
Kwa nini hutaki Mayele acheze?
Akicheza itakuwa aibu.
unataka kupunguza nywele za maeneo mengine mengine katika mwili wako, basi tumia kiwembe cha Mr.
Watani zetu watapata nini kaka? Hivyo angalia utapata nini? Wewe umeona sura zilivyoharibika pale.
Chip ambacho
Wewe juzi umeshinda kama ndo ligi imeanza kaka.
Wananchi wanasema hamtaki kuacha kitu.
Sasa wewe Mayele akifunga goli watashangilia kama juzi watashangilia? Ligi si ndio imekufa ligi. Bora angalau uendelee kushangilia. Si ndio? Mayele ili Saido akifunga goli waendelee kushangilia, furaha ziendelee. Sasa anafunga Saido, Mayele anafunga. Furaha itaendelea kaka. Mara 10 sasa ndio sasa sisi tumechoka, tutakufa kwa furaha.
Jangwani tutafurahi.
Mara 10 washangilie wenzetu. Sasa tunakalimisha ratiba, tunasindikiza wenzetu kwenye kuchukua kiatu. Sisi tunasindikiza wenzetu wachukue nini? Kiatu, ili angalau washangilie. Kwa sababu sisi tuna
Jeuri ya kiatu ambacho kipo ndani ya kabati kinawapa jeuri.
kwanza kaka, kiatu cha Mayele kile ukiuza kama hapa kwetu Majoe nzima unachukua. Sio, unanielewa vizuri? Sasa kiatu anachochukua ligi kuu nyumba 3 sio 4 ndio unanunua, unaweza kununua.
Thamani ya pesa.
Kule kaka ni dhahabu, yani kule ni dhahabu, hamna shaba. Ni dhahabu mwanzo mwisho.
Lakini huku pia ni dhahabu.
Hakuna bwana shaba hii huku. Kaka kushaba. Kule huku shaba. Ile kule ni dhahabu. Kuna shaba na dhahabu kaka. Thamani tofauti.
Najua thamani ya dhahabu unaijua vizuri. Shaba thamani yake unaijua vizuri. Hivi iko juu kati ya shaba na dhahabu. Eh? Kaka, thamani ya dhahabu hata kombe unaona NBC, dhahabu tu ukinunua ukiuza hapa Dar es Salaam yote ya kwetu tunachukua sisi.
Hapo hapo kwenye kombe, jana umeweza kuzinduliwa kombe mpya kabisa la kuweza kukabidhiwa hapo katika mchezo wa kesho. Wewe umelionaje?
Katika historia sisi tunayo, yani kila kombe likianzishwa Yanga ndo wa kwanza.
Naupendelewa.
Sio tunapendelewa. Na kila rais atakayeingia Yanga ndo wa kwanza kumfurahisha rais. Kwa hiyo historia sisi tunazo. Yaani sisi rais akiingia tunamfurahisha. Kombe likizinduliwa sisi tuna wazinduzi. Kila kombe kaka. Labda kama nani mwanahabari kumbukumbu wewe unayo labda sema.
Nakumbuka.
Unakumbuka vizuri. Sisi hatuoni ajabu, tushazoea. Wangekuwa mandunduka. Sasa hivi ungesikia moto barabarani.
Simba wanasema kombe sijui limekopiwa sijui Bangladesh huko au ndo sehemu wamepata kichaka cha kombe.
Sasa kama Bangladesh limekopiwa, wao waliwahi kuniona wapi hapa Tanzania? Si limekopiwa Bangladesh? Sasa wao hapa Tanzania waliwahi kuliona wapi?
Wameliona jana.
Sio umeliona jana? Wanapewa kina nani?
Yanga.
Sasa kwa nini? Kwa nini wasibei wao?
Bora sisi tumalize, tusubiri hapo kesho kwenye mchezo wa mwisho ambako tutaenda kujua nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi wa mfungaji bora.
Amina, kwanza nampigia kocha simu namwambia Nabi, naomba usimcheze Fiston Kalala Mayele kabla ya kumuaga Nabi. Mayele apumzike, atatetemesha Msonda tu anawatosha, maana akifunga Mayele wenzetu watalia. Nami naomba nisikilize kama profesa wa mpira, naomba unisikilize. Hapo yote kwa yote, naomba Mwenyezi Mungu aamke salama, timu zote amke salama. Sana sana Saido Ntibazokiza aamke bila majeraha, bila malaria, na vile vile anampikia pasi, aamke vizuri. Saido awe mfungaji bora. Na waombea sana Simba waamke salama. Tena Yanga wachezaji waamke wamechoka kama juzi, ili Mayele asiteteme, maana wakiamka wamechangamka Mayele atatetemesha watu.
Wakumbushe kwamba hizo dua zinaombewa na shabiki wa Yanga, watu wasije wakasema ni shabiki wa Simba.
Na ndugu mwananchi, nashukuru sana ulivyowakumbusha kwamba kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga, ile naombea wao waamke salama zaidi. Yanga waamke tumechoka kama juzi. Kama juzi nilivyocheza na Mbeya City. Tumechoka choka kidogo vile, kidogo ndo tunakuwa saizi yao. Tukiwa tumechoka choka ili Saido afunge. Yaani Saido ndo amke salama kabisa, asiumwe hata kidogo. Ila Mayele achoke, asicheze kesho apumzike.
Nabi amweke benchi kabisa.
Ewa, tena kuna mtoto mmoja Mdathilia yale. Hapo mzee mama Mdathilia ndo analomba akicheza tu anampa pasi ya Pesa nani Fiston. Akicheza Mdathili tu Fiston kafunga goli. Sasa Saido ndugu yake yule amke salama ili ampe pasi nyingi afunge. Ila sasa.